Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 9 2020, Ijumaa tulivu. Leo nitakuletea magazeti 8 ambayo yametrend kwa siku ya leo, magazeti ya michezo. Nisikilize mwanzo hadi mwisho, lakini magazeti yote asilimia kubwa yameizungumzia club Young Africa. Lakini pia nikukumbushe kesho kuna mchezo kati ya Young Africa lakini pia na Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba majira ya saa 10 jioni. Data zote utazipata kupitia chaneli yetu ya Bongo One Media. Kama unapenda Yanga hakikisha umeandika kwenye comment, I mean comment section, naipenda Yanga kwa asilimia 100. Naomba unisikilize mwanzo hadi mwisho, alafu tujue ni kipi ambacho kinaendelea. Katika magazeti ambayo yametrend kwa siku ya leo ni gazeti la Majira michezo na burudani. Habari picha inasema hivi: Yanga waitahadharisha Kagera Sugar, rasmi ratiba ya RT yaelegeza masharti kwa wagombea. Lakini pia katika gazeti lingine ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti la michezo Nipashe. Habari picha inasema hivi: Bale arejea rasmi Tottenham, Simba Sports Club waipania kuipoteza Biashara United. Lakini pia mastraika wa Yanga waandaliwa dozi, mastraika wa Yanga waandaliwa dozi. Lakini pia katika gazeti lingine ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti la michezo la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari picha inasema hivi: Wilda amfungukia kazi Fari ndani. Lakini pia habari tena hapo kwenye gazeti la michezo la Jiji, habari picha inasema hivi: NYOTA 7 Yanga kuikosa Kagera, NYOTA 7 Yanga kuikosa Kagera. Yo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili la michezo la Jiji kwamba NYOTA 7 Yanga kuikosa Kagera. Lakini pia katika magazeti mengine ambayo yametrend kwa siku ya leo ni katika gazeti la Champion Ijumaa. Habari picha inasema hivi: huku CARLINHOS na Tuisila kule Niyonzima na Feitoto mtakoma. Yanga yapata vikosi viwili safi. Seven atangaza masharti magumu Simba Sports Club. Mke wa CARLINHOS aipamba Champion Angola. Beki ligi kuu amvuria kofia Morrison. Hilo ni katika gazeti la Champion Ijumaa ambayo limetrend kwa siku ya leo. Lakini pia gazeti lingine ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti la Mwananchi Michezo. Habari picha inasema hivi: vinara ligi kuu mtegoni, vinara ligi kuu mtegoni, nyota wa La Liga kufundisha soka Tanzania. Lakini pia gazeti lingine ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti la Mtanzania Michezo, ngoma ya Alicia Keys na Diamond hii hapa. Kila kona Kagera ni CARLINHOS, kila kona Kagera ni CARLINHOS. Bwalya lakini pia Mugalu kuanza na Biashara United. Lakini pia gazeti lingine ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru Vijijini. Habari picha inasema hivi: Yanga yatinga Kagera na mbinu mpya, Yanga yatinga Kagera na mbinu mpya. Simba Biashara United ni ubabe, Dr. Mwinyi kufanya kweli. Lakini pia gazeti la mwisho ambalo limetrend kwa siku ya leo ni gazeti la Mwana Sport. Habari picha inasema hivi: utamu wa Yanga mpya, utamu wa Yanga mpya. Mukoko afunguka mipasi yake. Balbala hao Yanga waleteni hata leo, balbala hao Yanga waleteni hata leo. Vyuma vitano United. Hayo ni magazeti ambayo yametrend kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa tulivu ya mwezi wa 9 tarehe 18 2020. Kwa habari hizi na nyinginezo usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. See you next. Bye bye.